Bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ndugu zangu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mada yetu ya leo itahusiana na saumu na uchamungu. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila umma ameupa msimu maalum wa kuvuna thawabu katika kipindi cha mwaka mzima. Likulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allah. Kila umma katika umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta katika ulimwengu aliwapa misimu maalum ili waweze kusamehewa madhambi yao, ili kuonyesha kwamba inna rahmatallahi wasi'a, kwamba rehma za Mwenyezi Mungu ni zenye kuenea. Kwa minajili hiyo, leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na saumu na uchamungu. Ya Rabbi, hal ahadun akramta mithla ma akramtani bi laqad asma'tani kalamak. Mwenyezi Mungu, je, kuna mtume uliyemkirimu kama ulivyonikirimu mimi Musa? Laqad asma'tani kalamak, umenifanya mimi nizungumze na wewe, nasikiliza maneno yako. Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, mimi nimekuchagua wewe Musa birisalati, kwa risala yangu ambayo nikakupa Taurati, wa bikalami. Wakallama Allahu Musa taklima. Musa anamwambia Mungu, laqad asma'tani kalamak, mimi ninasikiliza maneno yako unapozungumza. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ya Musa inna li ibadi ukhrijuhum fi akhir zaman ukrimuhum bi shahri Ramadan fa idha sama ummati Muhammadin shahru Ramadan wa biyaddat shifahuhum wasfarrat jibahuhum fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab fa idha sama ummati Muhammadin shahru Ramadan arfa'u tilka alhujuba waqta iftarihim. Ya Musa tuba liman atisha kabidu wa jaa batnuhu fi Ramadan wa man sama yawman min Ramadan istaujaba lahu ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, mimi nimekukirimu wewe, unazungumza na mimi, lakini Musa hauzungumzi na mimi pasina kuwepo na kizuizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya au min warai hijab au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha. Haiwezekani kwa mtume aliyotumwa na Mungu akazungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, isipokuwa huyo mtume atazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, isipokuwa atazungumza na Mwenyezi Mungu kwa njia ya wahi. Au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha, au Mwenyezi Mungu amtume huyo mtume, amtumie mjumbe ambaye ni Jibril alayhi salatu wasalam, amfunulie yale anayotaka katika mambo ya wahi. Hivyo Musa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, umma wake wa akhiru zamani ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameukirimu kuliko alivyomkirimu Musa alayhi salatu wasalam, kwani pindi watakapofunga mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu alizungumza na Musa baina yake yeye na Musa, baina yake yeye kuna vizuizi 70,000. Na ikiwa umati Muhammad watafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah anasema arfa'u tilka alhujuba waqta iftarihim, anaondoa vizuizi vyake wakati wa kufuturu kwao. Maana yake nini? Watu wakati wa kufuturu wanakuwa na uwezo wa kuongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa dua zao. Kwa wanaojua fani ya balagha, Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Kana kwamba hakusema.
Kama alivyosema katika aya zingine, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wayasalunaka anil mahidh qul hiya adhan wayasalunaka anil anfal qul al anfal. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu juu yangu, waja wangu juu yangu, waambie mimi nipo karibu sana. Kwa maana ujibu da'wata da'i idha da'an. Katika lugha ya Kiarabu neno zenye alifu maksura, qadhi, da'i, lakini Mwenyezi Mungu anasema da'i biharfi ya, kwa kuondoa ya. Kwa maana nini? Yoyote anayeumba katika wakati wa kufuturu katika mwezi wa Ramadhani kwa ujumla, ujibu da'wata da'i. Wajaa bil mufrad, na imekuja kwa umoja, dai, anayeomba chochote. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Mwenyezi Mungu anasema anaitikia maombi yako mwenye kumuomba, idha da'an, pindi tu anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusema kama alivyosema qul ujibu da'wata da'i idha da'an, yani anaitikia dua biduni wasita, sio kupitia kwa mtume wala kupitia kwa malaika. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Musa alayhi salatu wasalam anasema ya Rabbi akrimni bi shahri Ramadan mithla ma akramta ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa akuona fursa hii ni kubwa kuliko fursa aliyopewa ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa kuwepo vizuizi. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akrimni bi shahri Ramadhan, nikirimu ujalie mwezi wa Ramadhani uwe katika ibada ya watu wa umma wangu katika Taurati. Faqala azza wa jal huwa li ummati Muhammadin khassa, mwezi wa Ramadhani ni maalum kwa watu maalum, li ummati Muhammadin khassa, ni kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La khulufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil miski. Mungu akamwambia Musa, harufu ya yule mwenye kufunga, ile harufu kali inayotoka kwa kuwakera baadhi ya watu ni bora zaidi kuliko harufu ya miski, kwa kufunga tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imeletwa saumu ili watu waweze kuwa ni wacha Mungu. Wattaqwa, na ucha Mungu, kama arafaha Umar bin al-Khattab, kama alivyosema Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alisema attaqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wasti'dadi li yawmir rahil. Taqwa ni mambo matatu, na aya zote kwenye Qur'ani zinazozungumzia taqwa zote zinazungumzia taqwa katika misingi mitatu. Al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu, yupo mkubwa uwepo wake Mwenyezi Mungu. Wal-amalu bit-tanzil, na kufanyia kazi aliyoteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanyia kazi maamrisho yake, kuacha makatazo yake. Wasti'dadi liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka duniani. Miaka 60, miaka 70 ndio muda wa kuondoka, ndio umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiona unachezea miaka 60, miaka 70, safari yako imekaribia. Istaid, jiandae. Huwa taqwa alkhawfu min aljalil. Taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anaogopa kupitia viumbe alivyoviumba. Wanasema watafiti wa mambo waliozama katika kumjua binadamu vizuri, madaktari bingwa wanasema lau anna quwwata albasari tasaat, laiti kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, kama uoni wake ungeongezeka kidogo tu, uoni wa kuona, la asbahti alhayatu jahim, maisha anoishi mwanadamu yangekuwa ni sawasawa na jahim, yangekuwa ni maangamivu. Fikiria, tunaona, lakini mwanadamu uwezo wake wa kuona ungeongezeka kidogo, asingeweza kunywa hata maji haya ya kunywa, kwa sababu maji yana bakteria wasioonekana, wenye kudhuru na wasiodhuru, maji tunaokunywa. Lakini miili ya binadamu ina bakteria wengi ambao sisi hatuwaoni, na bakteria wengi ambao mwili wa binadamu ulionao haumletei madhara mwanadamu. Lakini manake ingekuwa hivi, kila unapokutana na mwenzako unamkimbia. Kama tungeongezewa kidogo tu uwezo wa kuona, Tungeona vitu ambavyo havikutakiwa kuviona. Yaani kama vile mtu leo akipimwa, anaangaliwa akipimwa damu au chochote katika vitu katika mwili wake, anagundulika na maradhi kadha wa kadha kupitia microscope. Vipi huo uoni wa microscope ndio ungekuwa uoni wako wewe mwanadamu? Maanake Mwenyezi Mungu anasema Umar, al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaogopwa kupitia viumbe alivyoviumba yeye mwenyewe mwanadamu. Wa fi khalqikum wama yabuthu min dabatin, yeye mwenyewe katika kuumbwa kwake ni dalili ya kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe mwanadamu. Lakini kwa ulimwengu huu tunaoishi, na hakuna muujiza mwingine aliyopewa mtume kusadikisha utume wake, alkhawfu min aljalil, isipokuwa ni Qur'anul Karim. Mitume walipewa miujiza kufufua watu wengine, wengine wa kutoboa jiwe akatoka angamia na kadhalika, lakini yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza pekee aliopewa na ambao ndio umeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Qur'anul Karim. Hakuna muujiza mwingine. At-taqwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwogopa Mwenyezi Mungu kupitia viumbe vyake alivyoviumba. Leo ulimwengu unakubaliana kwamba huyo Qur'an iliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ina update, inaendana na wakati. Wanasema ulimwengu huu tunaoishi kila siku unaongezeka ukubwa, expansion of the universe. Kwa hiyo at-taqwa al-khawfu min al-jalil, kupitia kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema was-samaa banainaha biaidin wa inna lamusi'un, na mbingu tumeziumba kwa nguvu zetu, kwa mikono yetu, wa inna lamusi'un, na huu ulimwengu sisi ndio tunaupanua, unazidi kuwa mkubwa. Leo wanakubali kwamba kweli ulimwengu leo kwa jinsi ulivyokuwa mwanzo mpaka ulivyokuwa sasa, the expansion of the universe, ulimwengu kweli unaongezeka kuwa mkubwa, si vile ulivyokuwa mwanzo. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, distance ya mwezi ya miaka 100 nyuma na sasa tulioko, distance ya mwezi imeongezeka sana. Walqamara qaddarnahu manazil, mpaka leo mwezi unaonekana mdogo, si kama miaka 500 iliyopita ndivyo tunavyoona mwezi. Alkhawfu min aljalil, kwa mcha Mungu. Huwezi kuwa mcha Mungu kama hufuati yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an. Kwa Ramadhani ina fursa kubwa, sio tu ya kufunga yake kama watu wanadhani, bali kubwa zaidi katika Ramadhani ni uteremsho wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Yani Qur'an ndio mwongozo kwa wanadamu, hudan linnas wa bayyinat, na ni upambanifu, walfurqan, na unaobainisha baina ya haki na batil, na unaobainisha baina matendo mema na matendo ya shari. Walfurqan, kupitia hiyo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim, ili funga yako iwe sawa sawa, angalia katika Qur'an kuna sura inaitwa Suratul Furqan. Katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu mwisho wa sura ile kataja sifa nyingi, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, zile sifa hizo ambazo zinapatikana katika Suratul Furqan na ambao ndio sifa ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremka katika mwezi wa Ramadhani, ndio sifa unatakiwa uzipambe nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, kwamba mwezi wa Ramadhani ambao ndio Qur'ani imeteremka, hudan linnas, ili kuwaongoza wanadamu wote, wa bayyinatin minal huda wal faslu baina alhaqi wal batil, na kubainisha hiki kinafaa, hiki hakifai. Kwa maana kabla kuja kwa mtume kulikuwa kuna miongozo iliyokuja kabla yake, lakini hii miongozo iliingiwa na mikono ya watu. Litahsabuhu minal kitabi wama huwa minal kitab, waliandika vitabu kwa mikono yao Mayahudi na Wakristo waliotangulia. Kwa Mwenyezi Mungu kaileta Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, wa bayyinatin minal huda, kwa maana ile miongozo iliyopita ndiyo ikawa ni yenye kufutwa na kuondolewa baada ya kuja kwa Qur'anul Karim. Kwa hivyo funga yako iendane na sifa za waja wema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Suratul Furqan, kama alivyotaja kwamba huwa al-Furqan, kwamba Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha Furqan, na Furqan Mwenyezi Mungu kataja matendo mema na matendo maovu, katofautisha, kawataja waja wema wenye kuyaendea kwa pupa matendo yao waliokuwa mema. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina bituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wenye kuamka usiku kuswali, ambao wanajiepusha na lagwi. Sio mtu unafunga bado unaangalia mambo machafu, mtu unafunga bado unasengenya, hakuna ucha Mungu. Funga yako itapita ya mwaka huu 2021 itapita kama kawaida, haina athari yoyote. Man la yada qawla zur wa shahadati zur falaysa lillahi hajatan an yatruka ta'amahu wa sharaba, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye hatoacha kuongea uongo na kusengenya na kushuhudia uongo, hana haja yeye ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa nini aache kinywaji chake? Kwa nini aache vyake kwa kushinda na njaa na somu yake? Hivyo unzila alquran wa bayinati min alhuda wal furqan, matendo mema, al-a'malu saliha wal a'malu sayyi'a, matendo mema na matendo maovu. Kwa Ramadhani wewe ikutofautishe kutokana na matendo yako unayofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio lile lengo, la'allakum tattaqun. Hiyo ndio hikma utaweza kuipata. Nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Hilo ndio lengo ambalo Ramadhani ambayo imeletwa. Lakini Ramadhani ni fursa kwa waliofunga na ambao hawajafunga, ambao wenye udhuru za kisheria. Kwa maana hata yule ambaye hajafunga anapata thawabu, ambaye mwenye udhuru wa kisheria. Anasema Mwenyezi Mungu, ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aya hii kama alivyosema Ibn Abbas, laysat mansukha, haijafutwa, kwamba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao yasumuna ma'al hilaki, wanaofunga kwa maangamivu, yani anafunga kwa uzito. Asheikhu wal ajuzul kabir, yani mtu mzima na mtu mzima, babu kikongwe au bibi kikongwe, kama alivyosema Ibn Abbas kwamba hao wameruhusiwa kufungua. Yutiqunahu ay as-sawmu lahu, saumu kwao wanaifunga kwa tabu. Hao fidyatun ta'amu miskin. Waqad warada anna Anas bin Malik radhiyallahu anhu qad balagha min al-kibari itiya. Anas bin Malik, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Ramadhani, miongoni mwa Ramadhani alikuwa hawezi tena kufunga kutokana na umri kuwa mkubwa. Basi akawaita maskini 30, akapika chakula ambacho ni mchanganyiko wa nyama na supu, kisha akawalisha dufatan wahida, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa hata wazee wana nafasi ya kupata thawabu ya kutoa fidia, wana nafasi ya kuwa wacha Mungu vile vile, sio tu waliofunga. Yani kuonyesha wa rahmati wasa'at kulla shay'in, Mwenyezi Mungu rehema zake zimeenea kila sehemu. Wale ambao wenye magonjwa yasiyotibika ambayo kwao wanahitajika kutumia dawa mchana usiku, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul la. Hao wakijitolea katika kuwalisha maskini kheri kwao. Wa antasumu khairul lakum. Lakini kwa msafiri na mgonjwa ambaye anaweza akahimili saumu, kufunga kwake ni bora. Wa antasumu khairul lakum. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katoka safari yake nzito, safari imemtaabisha, yuko na saumu. Kama Mtume akauliza amepatwa na nini huyo? Akasema huwa saim. Mtume akasema laisa minal birri siyami fi safar, hakuna wema kufunga ukiwa safarini. Na yule kabila wa Himyar alipomuuliza Mtume, hal minal birri min siyami fi safar, moja katika kabila la Kiarabu ambao wao hawawezi kutamka alifu na lam, alimuuliza Mtume, hal minal birri min siyami fi safar, je, kuna uwema wowote kufunga ukiwa katika safari, ikiwa safari yenye matabu na shaka? Mtume akamjibu laisa minal birri siyami fi safar, laisa minal birri siyami fi safar, hakuna wema wowote kufunga ukiwa safarini, ikiwa safari yako itakuwa na mashaka na tabu kiasi kwamba cha kukuletea uzito katika somo. Kwa hivyo ucha Mungu sio jambo zito, ucha Mungu ni jambo jepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kwa hivyo somo iliyofaradhishiwa kwetu ni tofauti na saumu za ahlul kitabi na wengineo.
Mpaka wao wenyewe wanatamani kufunga kama sisi. Tunakula saa 11 na nusu kwa maeneo ya huko Afrika Mashariki. Yani wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr. Na masahaba katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao waliona uzito usiku wa Ramadhani, yani wakati saumu ikifaradhishwa kwao waliona ni sawa sawa na saumu ya waliotangulia miongoni mwa ahlul kitab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya inayosema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa Ramadhani. Na mwingine alimwingilia mke wake usiku wa Ramadhani akasema nimeangamia. Ikateremka aya uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ucha Mungu sio jambo zito kama wengi wanavyodhani au kama wengi wanavyofikiri. Uislamu ni mzito kwao. Ndio maana hata hizi ibada yetu ya funga Mwenyezi Mungu anataka tuikamilishe kwa wepesi na kwa urahisi. Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ili muweze kukamilisha idadi ya siku 29 au 30 kwa wepesi. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kwa hivyo katika somo kukawekewa mazingira mepesi sana kwa mfungaji, ikiwemo kuchelewa kufuturu. Watu hawatakuwa na kheri maadamu wanachelewa kufuturu. Kwa kuchelewa kufuturu ni katika kheri kubwa. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Tofauti na saumu zingine, mmehalalishiwa nyie ili muwe wacha Mungu pia. Manake mtu asije akafunga Ramadhani nzima akasema matamanio yamenizidi. Mwenyezi Mungu ametoa ofa lailata siyami rafathu ila nisaikum. Warafath hutumika katika lugha ya kinaya kuonyesha maneno mazito. Mtu ambaye anaongea na mke wake ndio rafath, au maneno machafu, lakini hapa imekusudiwa jimai. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi wanamume usiku wa saum, arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Umeona ucha Mungu? Kwa maana nyinyi ni mwili mmoja, ni nguo moja. Vipi unaweza ukatofautisha nguo moja katika siku 30 za Ramadhani? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Wao ni vazi kwao na nyinyi pia ni vazi kwao. Alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Mwenyezi Mungu anajua wakati mkifunga Ramadhani mwanzo na mlikuwa mkijizuia kuingilia wake zenu, kuntum takhtanuna anfusakum, mlikuwa mkizitaabisha nafsi zenu. Fataba alaikum ay khaffafa Allahu ankum. Fataba alaikum au ghafara Allahu ankum, kwa wale walioteleza katika masiku hayo wakafanya jimaa. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'an bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Sasa tumepewa ruksa muwaingilie, bashiruhunna, mkutane nao kimwili, ngozi. Bashiruhunna kwa maana ngozi kwa ngozi. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mtafute thawabu na mtafute watoto. Wakulu washrabu, tena wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, na mle mnywe mpaka mpambanukiwe na alfajiri sadiq. Alfajiri sadiq, alfajiri ambayo ni halali wewe kuswali, ndio alfajiri ya mwisho kula, sio alfajirul kadhib. Alfajiri sadiq ile ambayo wewe unaweza ukaswali, hiyo ndio alfajiri ambayo wewe umeruhusiwa kufanya yote, kufanya jimaa yote. Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msiwaingilie wake zenu hali ya kuwa wa antum aakifuna fil masajid, hali ya kuwa nyinyi mko katika i'tikaf. Kwa hivyo ili katika uchamungu mzuri katika mwezi wa Ramadhani kuna sunna pia ya kukaa i'tikaf ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikaa masiku yote 10 itikafu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na kama tulivyosema, yeye Mwenyezi Mungu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Na kubwa zaidi la kumwomba Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani ni istighfar. Lianna al-istighfar du'a likulli shay'in, kwa sababu istighfar ni dua ya kila kitu. Istighfar inazuia adhabu, istighfar inaleta watoto, istighfar inaleta mali. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Nuh aliwaambia watu wake, fanyeni istighfar, ombeni msamaha kwa Mola wenu. Yursili samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua nzuri. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, atakuleteni watoto, atawapeni watoto na mali. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa istighfar, na kufanya istighfar unapata kila kitu. Kwa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Na kuomba toba kunazuia balaa katika maisha yako. Wakati ndio huu wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na maghfira katika mwezi wa Ramadhani, ili Ramadhani yako hii iwe ni nukta mabadiliko katika maisha yako wewe ya kuwa mcha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Angalia Mwenyezi Mungu anapowapenda watu wake. Mwenyezi Mungu anawaambia mtume hawezi kuadhibu watu, kuwaletea balaa kama wewe mtume uko pamoja nao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu mu'adhibahum, sio yu'adhibahum. Yani Mwenyezi Mungu katumia ismu fa'il, kwamba Mwenyezi Mungu sifa yake hana sifa ya kumwadhibu mtu. Mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, so liyu'adhibahum, wama kana Allahu liyu'adhibahum wama kana Allahu mu'adhibahum. Mwenyezi Mungu atumia ismu fa'il kwamba yeye ni sifa yake ya daima, hawezi kumwadhibu mtu anayeomba maghfira. Fa hadhihi alfursa hiya Ramadhan, na fursa yenyewe ndio Ramadhani hii, fursa kwako wewe ya kubadilika. Sio Ramadhani inamalizika umeshinda njaa, umepata hasara, kwa Ramadhani kumalizika huna chochote. Yaani Ramadhani haijakubadilisha wewe. Mama yako anakupigia simu umtumie chochote, hujali. Wazazi wako huwajali, mayatima huwajali, maskini huwajali. Yaani wewe kazi yako tu ni kufunga na kula tende. Ramadhani sio hivyo. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Hiyo ndio Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jinsi anavyotupenda akatuwekea mazingira murua ili sisi tuweze kuenjoy, yani tuweze kuipata ladha ya Ramadhani. Mazingira murua ni pamoja na ibada za Qur'an, ibada za tarawih, ibada za qiyamul layl, zote hizo kwako wewe mja wa Mwenyezi Mungu. Wal hasanatu bi ashri amthaliha illa fi Ramadhan, jambo jema kuifanya unapewa mara 10 isipokuwa katika Ramadhani. Tudhaf ila 700 dhaf, matendo yanazidishwa zaidi ya mara 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi, anasema waja wangu wamefunga, as-sawmu li wa ana ajzi bi, kwamba saumu ni ya kwake na yeye ndio mwenye kuilipa hiyo funga, hakuna mwingine ambaye anaweza kaifunga so, ambaye anaweza akailipa saumu. Matendo mengine yanajulikana, ukifunga unapata, ukiswali jamaa una daraja zako 27. Nani anajua ukifunga unapata nini? Hakuna anayejua. As-sawmu li wa ana ajzi bi. Kwa hivyo hii ni Ramadhani, tuitumie fursa kubwa, ni fursa kwetu adhim, na hatujui kama Ramadhani nyingine itatukuta tukiwa hai. Sasa vijana, sisi vijana tunaofunga leo katika mazingira tata, tuhakikishe kwamba Ramadhani yetu hata zile picha chafu chafu katika simu zetu tunaepukana nazo sana. Sio Ramadhani umefunga, ufika muda wa kufuturu ndio unaanza kuperuzi picha zako chafu chafu. Vijana, Imam Shafi ana maneno yake anasema, hayatul fata wallahi bil ilmi wattuqa idha lam yakuna la'tibaran li dhatihi. Imam Shafi inasemekana hifdhi yake ilipungua, hifdhi yake ilipungua kutokana, siku moja aliona muundi tu wa mwanamke kwa bahati mbaya. Sikwambii sisi ambao leo sisi swala zetu tukiswali hivi tunaona mapicha picha tunakesha nayo kwenye mitandao. Yeye hifdhi yake ilipungua kwa bahati mbaya kwa kuona muundo wa mwanamke. Anasema shakautu ila waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi, Nilistakia kwa mwalimu wangu kupungua kwa hifdhi yangu. Fa arshadani ila tarki almaasi, akaniambia niachane na maasi. Waqala innal ilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi, kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu ni nuru na nuru ya Mwenyezi Mungu haiwezi kubebwa na mtu mchafu, mtu muovu, mtu angalia mambo machafu. Vipi abebe elimu ya Mwenyezi Mungu? Wewe Ramadhani unaangalia pornography zinakusaidia nini? Lakini Imam Shafi akamalizia akasema, hayatul fata wallahi bil ilmi wattuqa, maisha ya kijana ni maisha yenye changamoto nyingi, lakini maisha ya kijana silaha zake ni mbili tu. Hayatul fata wallahi bil ilmi wattuqa, anasema wallahi maisha ya kijana silaha zake ni mbili, ni ucha Mungu na elimu ya dini. Bil ilmi wattuqa. Kwa hivyo Ramadhani hii ni ucha Mungu, vijana tubadilike. Wallahi bil ilmi wattuqa idha lam yakuna la'tibaran lidhatihi, kama haya mambo mawili hayapo kwa kijana, huyo kijana umepoteza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل توبتنا، ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل صلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم نور قلوبنا بالإسلام، اللهم نور قلوبنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وادخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقيم.